Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Baada ya safari ndefu kutoka Dubai mpaka Tanzania, mwanadada Hamisa hatimaye amerejea Bongo na ameweza kufanya interview na waandishi wa habari waliojitokeza airport kwa ajili ya kumuuliza maswali ya kile kinachoendelea, na kama unavyojua kabisa kwamba entertainment na mambo mengi sana. Sasa Hamisa ameweza kujibu maswali kadha wa kadha ambayo alikuwa anaulizwa na mengine amekuwa akiweka private, na inaonekana kabisa kwamba amepigilia kodi pale pale kwamba yeye hana mahusiano kabisa na mtu yoyote Bongo, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Hamisa ni kwamba ame level up na tayari ameamua kutoka na Wamarekani, lakini pia ametoka, kama itakuwa ni kweli basi atakuwa na date na moja ya matajiri duniani. Unajua Rick Ross anamiliki kampuni ya Belaire, lakini pia pamoja na Maybach, kuna magari, kampuni ya magari kwa jina la Maybach, lakini pia ana magari mengi, ana magari zaidi ya 100. Sasa ni kwamba kilichotokea ni kwamba Hamisa Mobetto amemtaja Fred Vunjabei na kumuita kama mjomba fulani hivi amazing. Yani huwezi amini, kamuita Fred Vunjabei mjomba fulani hivi amazing. Akasema Hamisa anasema hajawahi kuwa na mahusiano na Fred Vunjabei, kwa hiyo anamchukulia kama mjomba. Sasa baada ya kusema hivyo mjomba, watu wanasema kwamba inaonekana Fred Vunjabei hana pesa mpaka kuitwa mjomba, manake kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa nini amuite mjomba? Manake amemdharau kiasi hicho kwamba Fred hana pesa. Tunajua Fred katika vijana matajiri ambao waliweza kushinda tenda ya kutengeneza jezi za Simba yenye takribani yenye thamani ya shilingi bilioni 2. Leo hii anaitwa mjomba na Hamisa. Kweli nchi ina mambo mengi sana. Sasa ngoja nikusomee maoni ya watu baada ya Hamisa kusema kwamba yeye Fred hata siku moja hajawahi kusikia kwamba anamtaja Hamisa kwamba alishawahi kudate naye, au sio? Na anasema kwamba Hamisa anasema kwamba katika interview zote ambazo ameziona za Fred Vunjabei wala hajaona sehemu akimtaja kwamba amedate naye, kwa anamchukulia kama mjomba hivi, au sio, mjomba fulani hivi amazing. Kwa hiyo ni kama hakuna mahusiano yote. Sasa kutumia neno mjomba, hii inaashiria kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni kama amemdharau baada tu ya kutoka na Rick Ross, ambaye tunajua kabisa kwamba huyu jamaa ana maana, ana mawe kweli kweli, kwa sababu yeye mwenyewe Rick Ross anasema kwamba when you talk about money you talk about nonsense. Ukizungumzia kuhusiana na pesa unazungumzia kitu ambacho yani ni nonsense, ya kitu ambacho ni cha kipuuzi. Sasa watu wakaja hapa akasema sasa hivi yupo na Rick, hata Diamond na Majizo hajawahi kuwa nao kwenye mahusiano na anawachukulia kama babu zake, au sio? Kwa hiyo means kwamba ukiachilia mbali na Fred Vunjabei, hata Diamond naye pia na Majizo anawachukulia kama babu zake. Mwingine anasema kwamba mbona Hamisa ameshakuwa na wanaume zaidi ya watatu toka waachane na Diamond, ila sasa alivyokuwa na Rick Ross mnamsema Diamond badala ya ex wake wale wachana naye juzi. Kwani Diamond anahusika vipi na washaachana zaidi ya miaka 4? Haya, mwingine anasema kwamba Yesu wangu Hamisa, Hamisa nimekuta mara tatu. Kweli Vunjabei mjomba wako? Kweli? Haya, mwingine anasema kwamba mbona mjomba tena, tafuteni pesa hata mkiachana muitwe mjomba fulani amazing. Au sio? Kwamba tafuteni pesa vijana, kwa sababu hizi pisi bwana, bila pesa ndugu yangu utaitwa mjomba, utaitwa ba mdogo, kwa sababu pesa ndio hivyo tena. Mkwanja Rick Ross mrefu kuliko Fred Vunjabei, kwa ni kama pesa za Vunjabei kwa Rick Ross ni kama, si nisemeje, moja elfu moja, si moja milioni. Anyway, mwingine anasema kwamba kanyie kuwa siku mbili na Rick Ross leo Fred mjomba angekuwa naye mwaka mzima Fred angeitwa babu. Hatari sana. Huyu akajibiwa akasema yani ni balaa zito. Mwingine akasema eti mjomba, kwa hiyo umeona bora umuite mjomba fulani kweli, rich forever kidume. Mwingine ndivyo ilivyo, ukiwa hueleweki eleweki lakini una hela ndo unaitwa mjomba, lakini ukiwa hueleweki na huna pesa kama sisi ndio huwa yanakujaga majina ya mbuzi, panya na kadhalika.
Kwa hiyo kimaanisha kwamba kidogo kapunguza ukali wa maneno kidogo. Kwamba ukiwa ueleweki na una pesa unaitwa mjomba, lakini kama hauna pesa kabisa unaitwa panya, mbuzi na kadhalika. Kwa hiyo tutafute pesa jamani, hizi pisi zisije zikatupa majina ya ovyo kabisa, kwa sababu nasahau zilikotoka hizi pisi. Mmoja akasema kwamba acheni basi, kwa nini lakini mbuzi? Haya, mwingine anasema kwamba tutafuteni pesa jamani, kama Fred na pesa zake zote anachukuliwa kama mjomba, tutafuta pesa jamani. It's mjomba fulani amazing. Unasema tena uncle amazing, ni huzuni kwa kweli. Yeah, ni kwa kweli ni naweza kusema ni disrespect in other hand, lakini anyway pengine labda ni utani, tuwezi jua. Mwingine anasema kwamba kwa lugha nyingine ni mama, mjomba ni mama. Kwa hiyo manake Fred amechukuliwa kama mama. Ni kweli kabisa. Haya, mwingine anasema kwamba mjomba fulani amazing, ndio mkome mapenzi ya kufichwa. Shikamoo pesa. Fred leo kawa mjomba. Watu wanauliza hapo. Mwingine anasema nishikeni jamani, nafa kwa kucheka, kufa tu. Mwingine anasema afu jina la mjomba limemkaa vizuri mjomba Fred. Mwingine anasema kwa hiyo Fred ni kaka yake mama Mobeto. Mwingine anasema mjomba Madevu karudi kwao, hajampa Hamisa hata hela ya juisi ya kijoti. Mwingine anasema mjomba tena kama mimi nikiwa Fred leo najifunika na blanketi lenye kilo 100 mpaka hii mada ipoe huku Misa huku Konde na Brianna. Mwingine anasema we I feel good, kinyimbo kimenitoka niliposikiliza mjomba. Haya, mwingine anasema kwamba safi sana, maana ni kweli hajawahi kusema wapo pamoja. Mwingine anasema Hamisa kaua. Mwingine anasema mjomba fulani amazing, bongo nyoso. Mwingine anasema mtu akudadavua alafu umuite mjomba fulani, mbona anadharau hivi kwa sababu ya Rick Ross mpita njia. Maana tayari kashadavavuliwa na Fred leo hii anamuita Fred mjomba. Mwingine anasema kwamba ukorofi huo Fred anitume basi nikampigia Hamisa kibao. Mwingine anasema kwamba tafuteni hela vijana, maex zenu wasiwaite wajomba. Kwa hiyo neno mjomba limekaa kitaalamu kabisa. Sasa bwana Jay bwana ni mkorofi. Baada ya hivi akaweka caption imeandikwa mjomba. Akasema ladies, tagu mjomba wako ajijui. Sasa hapa bwana wakasema bwana hapa kwa kweli watu wameambiwa watagiane huko, unamwona ni mjomba wako uweze kumtagi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba mjomba ameonekana ni Fred Vunjabei, na kingine ni kwamba ndio hivyo tena, na yeye Fred hajajibu chochote kile kuhusiana na Hamisa Mobeto kumuita yeye ni mjomba. Sasa tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram watu wamemfuata huku na kumwambia nasikia Rick Ross anafikiria namna ya kununua zile nyumba zenye maduka yako alafu akupandishie bei ya frame. Haya, mwingine anasema kwamba Hamisa yupo Dubai, nauma pale, pole bosi, kama tajiri hivi na wanawake anaenda zake, sisi je huku inakuwaje? Mwingine anasema wao tuwakilisheni vyema huko kwetu. Haya, mwingine anasema kwamba kofia shingapi naihitaji. Mwingine anasema kwamba too much money ni Rick Ross tunyie, wengine too much poverty. Mwingine nasikia Rick Ross anataka kununua kiwanda unachoendaga kununua viatu China, alafu peke yako akuuzia Air Force bei ya jumla 50,000, sijui itakuwaje. Au sio? So drop comment yako tunipo usisahau.